Pia gavana amekula tear gas mingi sana, hata hakuwa ametoka kwa gari. Tear gas moja imeweza kugongwa mbaya sana, imeingia mpaka kwa gari huku ndani. Check one two. Check, check one two. Check one two. Check one two. Makarena ambaye ni person living with disability, pia yeye amekuja na zawadi zake kwa watu wa
Fucking hell. Twende, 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 twende.
Jabisha sana, ni mambo ambayo yana huzuni mwingi sana. Unaona driver ameweza kuumia, hatujui ni kifaa gani ambacho hao askari wa polisi wameweza kurusha na driver akaumia. Ni mambo ya ajabu haya. Na mkutano ni mkutano wa amani. Bishop Kawira Mwangaza amekuwa akiendelesha mikutano yake ya Operation Okolea tangu kabla hawe woman rep. Alikuwa kama bishop wa kanisa la Baita Family Fellowship akiendelesha mikutano yake ya Operation Okolea kana Kameru, ila kuanzia Jumapili iliyopita na Jumapili hii ya leo ndio sisi kama washirika wa Baita Family Fellowship tumeanza kushuhudia matukio ya kiajabu ajabu, ambapo mikutano ya Gavana Kawira Mwangaza inavamiwa na maaskari ambao wametumwa na wanasiasa, viongozi wa siasa ndio wanawatumia hao maaskari ambao wamekuwa wakiharibu mikutano ya Bishop Governor Kawira Mwangaza. Ni jambo la kuhusuni sana. Hivi jana leo, hivi jana, jana ndio Deputy President Kindiki alikuwa ameongea mambo ya political tolerance and intolerance, akisema ati hawatakubali mtu yoyote alete fujo. Lakini mbona sasa maskari ndio wanaleta fujo kwa mikutano ya kanisa, mikutano ya amani? Mkutano wa kwanza ulikuwa last Sunday na sasa huu ni mkutano wa pili. Hapa tumekula tear gas kweli kweli. Tumefukuzwa kwa tear gas. Hapana, twende, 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 twende. Ali. Tumegongwa tear gas kweli kweli.
Kwina njira?
Hapo tear gas imeweza kulia tear gas nyingi sana. Hapo sasa ni kaende, kaende, kaguu, kaguu.
Hapo tumekula tear gas. Hapa pia gavana amekula tear gas mingi sana, hata hakuwa ametoka kwa gari. Tear gas moja imeweza kugongwa mbaya sana, imeingia mpaka kwa gari huku ndani. Sasa ni kutorokea katika vichochoro huku upande wa Kigushwa. Hapa ni kutorokea kwenye vichochoro upande wa Kigushwa huku. Alright. We. We. Hapa na mchezo. Mwa. Hapo sasa tumetorokea kichakani huku. Governor Bishop Kawira Mwangaza, Governor Bishop Kawira Mwangaza pamoja na wafuasi wake wametorokea kichakani huku. Huku ni kichakani ambapo polisi wamewafukuza na tear gas kule na marisasi, na baada ya mlio wa risasi na matear gas, basi ndipo Bishop Kawira Mwangaza wa kanisa la Baita Family Fellowship ameweza kutorokea huku mafichoni. Sasa tunatafuta njia wapi ya kutokea tena baada ya kupigwa na tear gas, baada ya kuchapwa tear gas na pia marisasi. Kumesikikana milio ya tear gas na marisasi. Kwa hivyo tumetorokea huku milimani. Sasa ni wakati mwingine wa kutafuta njia ya kutokelezea tena ni wapi. Nakumbuka ulikuwa ni mkutano wa Operation Okolea Kana Kameru uliokuwa umeandaliwa na kanisa la Baita Family Fellowship ikiongozwa naye Governor Bishop Kawira Mwangaza. Na baada ya kufika tu hapo uwanjani, askari wa polisi wamekuja wamejihami na matear gas na marisasi pia. Kumesikika milio ya bunduki, na kabla tuanze kwa maombi, ndio hiyo milio ya bunduki, tear gas imeweza kutupwa na Bishop Kawira Mwangaza pamoja na wafuasi wake wakatorokea huku ndani, huku kijijini, huku msituni, milimani. Sasa ni kutafuta tena njia ya kuondoka huku ni wapi? Hapa ni baada ya Bishop Kawira Mwangaza kupigwa tear gas, ndio huku sasa twatorokea huku. Kumbuka ulikuwa ni mkutano wa amani, na kabla tuanze kwa maombi, ndio hao askari wameweza kurushia Bishop Kawira Mwangaza vitoa machozi pamoja na kundi lake. Na kumbuka mkutano ulikuwa ni mkutano wa kanisa.